Mastaa maarufu wa Bongo, Rayvanny na Zuchu walishiriki jukwaa moja weekend wakati wa tamasha la Wasafi Festival 2023 mjini Mtwara, Tanzania. Zuchu aliungana na bosi huyo wa Next Level Music jukwaani alipokuwa akiimba kolabo yao maarufu Number One ambayo waliimba takriban miaka 3 iliyopita. Mara baada ya kupanda jukwaani, binti huyo Khadija Kopa alisimama kando ya Rayvanny akainama na kuanza kutikisa kiuno chake kwa mtindo wa kuvutia. Baada ya kuona hivyo, bosi huyu wa Next Level alipata ubunifu na kupindisha maneno ya wimbo aliyokuwa akiimba na kuweka maneno mengine, akikiri kuwa alitamani kwenda kutingiziwa kiuno na Zuchu, lakini akahofia kuingia kwenye matatizo na aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz. Penzi limetaradi na pepewa, harufu ya marashirashi nikikutachi gusa shingoni, hii uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaroo, ningejua kwa nyuma, ningekuja kwa nyuma, ila simba atakuja nivunja miguu, Rayvanny aliimba. Rayvanny pia hakukosa kumshambulia mwanablogu wa Tanzania Mange Kimambi ambaye hivi majuzi amehusika kwenye mgogoro na Zuchu. Ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, mimi nakusifia sikutukani kama Mange Kimambi aliye majuu, aliimba. Msanii huyo wa zamani wa WCB hata hivyo hatimaye alibainisha kuwa alikuwa akimtania tu malkia huyo wa Bongo ambaye anadaiwa kuwa mpenzi wa Diamond. Hii si mara ya kwanza kwa Rayvanny kumtania Zuchu wakati akitumbuiza jukwaani. Wakati akitumbuiza katika tamasha la Fiesta 2022 mjini Sumbawanga, Tanzania, Rayvanny alikiri kuwa alitaka kuanzisha vita na aliyekuwa bosi wake Diamond ili amnyakue binti huyo wa Khadija Kopa. Mapenzi yanafanya nichanganyikiwe, niwe na uchu, nilitamani nigombane na Simba niende kwa Zuchu, aliimba Rayvanny. Hii ni Swahili Pot, subscribe for more. I'm out.